Kitabu hiki ndiyo shifau lima fi sudur, ndiyo dawa, ndiyo pozo la yaliyo katika nyoyo. Waislamu wanatakiwa watuwe karibu na kitabu hiki. Hatuna sababu ya kuwa mbali na Qur'an. Kuwa mbali na Qur'ani maana yake ni kuwa mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi tuna rehema sana kuwa bado tuna maneno ya Mwenyezi Mungu haya. Binadamu ana maneno ya muumba wake anayo. Hii ni jambo ukishirikisha akili yako kwamba mimi niliyeumbwa, lakini mpaka sasa ninayo maneno ya aliyeniumba Mwenyezi Mungu. Watu wanahangaika leo, wana nadharia tofauti tu, majambo tu wanaandika watu wengine, wanawapa nadharia zao na hivi. Leo Muislamu una maneno ya Mwenyezi Mungu, sio ya mtu. Maneno ya Mwenyezi Mungu aliyekuumba anakuelekeza. Kwa hivyo hili ni jambo kubwa, anatakiwa mtu awe na pupa juu ya jambo hili, kwa sababu unakuja kusikiliza maneno ya muumba wako aliyekuumba, ni jambo kubwa sana. Baada ya utangulizi huu, sura iliyo mbele yetu leo ni suratu Yunus. Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Sura hii imeitwa katika misahafu na katika vitabu vya tafsiri na vitabu vya ahadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa jina la Suratu Yunus, ndio jina lake. Imeitwa sura hii kwa jina hili kwa sababu sura hii imepwekeka kwa jambo la pekee linalohusu kaumu Yunus, watu wa Mtume Yunus. Na jambo hilo limesababisha yeye mwenyewe Sayyidina Yunus atajwe ndani ya aya ya 98 ndani ya sura hii, ametajwa kwa jina lake. Ile khususia, lile jambo la kipekee ambalo lina wahusu watu hawa liko katika aya hiyo. Ni kwamba wao waliamini baada ya kuwa mtume wao aliwakamia kwamba watateremkiwa na adhabu. Fa'afa Allahu anhum lamma amanu, Mwenyezi Mungu akawasamehe walipoamini. Aliwatisha akamwambia, nyinyi kama mtaendelea kumwasi Mwenyezi Mungu na kumkufuru mtaadhibiwa nyinyi. Sasa maneno haya yakawaathiri wale watu, matokeo yake wakamwamini. Ndio maana fa'afa Allahu anhum lamma amanu, na hiyo ni katika kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika 98 sura Yunus, falaula kanat qaryatun amanat fanafa'aha imanuha illa qauma Yunus lamma amanu kashafna anhum adhab alkhizyi fil hayati dunya. Kwa nini kusiwe na mji ambao umeamini ukafaliwa na imani yake? Kuamini kuna ufaa mji unaomwamini Mwenyezi Mungu, isipokuwa watu wa Yunus, lamma amanu, walipoamini, walipomsikiliza Sayyidina Yunus alayhi salam wakamtii, Mwenyezi Mungu anasema kashafna anhum adhab alkhizi fil hayati dunya, tuliwaondolea. Kashafna anhum adhab alkhizi fil hayati dunya wamatta'nahum ila hin, tuliwaondolea adhabu ya dunia, ikiwa ni natijatul iman, faida na matokeo ya kule kumwamini Mtume Yunus alayhi salam. Kashafna anhum adhab alkhizi fil hayati dunya wa matta'nahum ila hin, tukawastarehesha, tukawapa manfaa, tukawapa mafao mahitaji yao mpaka muda wa maisha yao. Sasa aya hii ya 98 imemtaja Sayyidina Yunus, hii khususia ya kwamba walimsikiliza watu wake. Hii ndio khususia, na ndio maana nayo ikaitwa sura Yunus kwa sababu ametajwa hapo. Na khususia hiyo ni ile kutajwa, wa tilka alkhususiyatu karama li Yunus alayhi salam wa laysa fiha dhikru li Yunus ghairu dhalika. Hakutaja Yunus ila hapo tu katika hiyo aya ya 98 basi. Hasa sura nzima ikachukua jina lake kwa sababu alitajwa mahali ambapo watu alifanya dawa, watu wakamwamini na Mwenyezi Mungu akawaondolea adhabu, illa qauma Yunus. Kwa hiyo hiyo ikasababisha Sayyidina Yunus jina lake litajwe na sura ichukue jina hilo, jambo kubwa sana. Hiyo hatua ya kwanza. Sura hii ni makia fi qawli aljumhur. Sura hii imeshuka Maka katika kauli ya jumhur almufassirina wal ulama, na kauli hiyo imepokelewa kutokana na Ibn Abbas fi al-asahi minhu, na Ibn Abbas ndiyo turjumanu al-Quran. Kauli hii mpaka jumhur wakaunga mkono, ameitoa turjumanu al-Quran ambaye ni Abdullah Ibn Abbas. Kwa hiyo ni makia, imeshuka Makka. Wa adadu ayatiha 109 fi adadi akthari al-amsar. Kuna miji mingine imehesabu kwamba ni 109, 108, chini ya hapo, nyingine 110, inaongezeka moja au inapungua moja. Lakini adadu al-amsar, yani miji mingi ya Waislamu, tukitoa ile michache michache tu ambayo wamehesabu baadhi ya vituo wameviunganisha havikuwa aya tena, lakini rajih na yenye nguvu ni 109 ndio aya za sura hii, 109. Wa hiya suratu al-hadiya wal khamsin, al-hadiyatu wal khamsun fi tartibi nuzuli suwar. Hii ni sura ya 51 katika mpangilio wa kushuka sura, sio mpangilio wa Qur'an. Katika mpangilio wa Qur'an iko baada ya suratu Tauba. Mpangilio wa Qur'an iko baada ya suratu Tauba, lakini mpangilio wa kuteremka iko baada ya suratu Bani Israili, baada ya surati al-Isra ndio ilishuka hii. Kwa hiyo ukienda katika mpangilio wa nuzul wa ushukaji, hii ni ya 51 katika kushuka, si katika taratibu, si katika taratibu al-mushaf. Hizi ni faida chache ambazo nimeweza nizifanye kuwa ni utangulizi wa tafsiri ya sura hii. Ndugu wasikilizaji wa somo hili, sura hii imeanza kwa zile alhurufu almuqatta'a, zile herufi moja moja, kama ilivyo katika aya ya kwanza. Mwenyezi Mungu yakulu al-Maula subhanahu wa ta'ala, alif lam ra. Herufi hizi zinaonyesha ijazi ya Qur'an. Ijazi namna gani? Zina maana ya kwamba Waarabu ambao walikuwa wanaipinga Qur'an, Mwenyezi Mungu anataka kuonyesha Qur'an hii haikuja na maandishi ya ajabu wala herufi za ajabu, ni zile zile mzijuazo kama alfabeti tu, kama alfabeti F. Kaonyesha herufi ni hizi hizi, lakini mnatakiwa kama nyinyi mnaipinga Qur'ani, nanyi mlete Qur'ani kama hii kupitia herufi hizi hizi, wala hamna, sio imeteremshwa kwa herufi mpya ambazo hamziwezi. Hii ndio maana ya kwamba nini muradi wa herufi hurufu muqatta'a hazina maana. Maana Allah, ulama wamezungumza masuala mengi, lakini maana ya msingi na ya jumla ni kwamba zimewekwa lidalala ala ijazi alquran, ili zifahamishe ijazi ya Quran kwamba herufi ni hizi hizi, lakini Waarabu na watu wengine, kwa sababu sisi kitabu cha Waarabu hiki, wale ambao ilishuka Qurani wapo na ambao waliaridhi Qurani, walifanyia muaradha, walifanyia upinzani, walishindwa kuleta. Na ndio utakuta kuna aya ndani ya Qurani zinazowaita leteni Qurani na nyinyi. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, 22 al-Baqara. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithlihi. Ikiwa mna mashaka juu ya hiki ambacho tumemteremshia mja wetu Muhammad ambacho ni Qur'an, mna mashaka ni maneno yake au vipi? Vizuri, fa'atu bi suratin min mithlihi, leteni sura mfano wake na nyinyi. Maana nanyi ni Waarabu na hivi kanuni za lugha ya Kiarabu mnazijua, lugha ni yenu. Kwa hiyo nanyi leteni tu, ili Qur'ani hii isiwe Qur'an, iwe ina kitabu chingine kishindani na vitabu vya watu wengine. Haikupatikana sura hiyo mpaka Mwenyezi Mungu tahadi yake akataka watu na majini wakutane, si watu tu. Ukienda 88 88 Al-Isra, Mwenyezi Mungu anasemaje? Qul in ijtama'at al-insu wal jinnu ala an ya'tu bimithli hadha al-Quran la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'dhum li ba'dhin dhahira. Sema ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa uhakika la in ijtama'at al-insu wal jinnu, kwa uhakika wakikusanyika watu na majini juu ya lipi? Ala an ya'tu bimithli hadha, lengo lao walete mfano wa hii Qur'an. La ya'tuna bimithlihi, hawataweza kuleta mfano wake. La ya'tuna bimithlihi walau kana ba'dhuhum li ba'd, wajaposaidiana hawa na hawa majini, watu wakae mahali pamoja wasaidiane, kila watu watumie uwezo wao wa kiakili. La ya'tuna bimithlihi. Hii ndio tahaddi. Sasa kuanza Qur'ani na herufi hizi kuonyesha kwamba nyinyi mnashindwa, pamoja na kwamba herufi ndio hizi hizi, herufi ndio hizi hizi, wala mna herufi mpya. Hasa hii inaonyesha ijazi, inaonyesha kwamba haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo alif lam ra. Na katika kusoma kama alivyosema Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuna faida nyingi kuisoma hii Qur'ani tu, kuna faida nyingi. Alisema man qara harfan min kitabillah, an Ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam man qara harfan min kitabillah, atakayesoma herufi moja tu katika kitabu cha harfan min kitabillah falahu hasana, huyo ana wema mmoja. Falahu hasana wal hasana bi'ashri amthaliha, wema mmoja unalipwa 10 mifano yake, ila 700 dhif, mpaka nyongeza 700, ila adhafin kathira, mpaka nyongeza nyingi ambazo anafahamu Mwenyezi Mungu mwenyewe. Sasa ili kuondoa iltibas, asijakadhani mtu kusema alif lam ra ni herufi moja, maana hizi unazitamka mara, maana husomi alif lam ra, hizi zinasomeka zote. Tabia ya herufi hizi muqataa zinasoma zote mara moja. Hasa ili usije ukadhani ukisoma hapa kwa maana alif lam mim kaf ha ya ain sad, usije ukadhani midamu usomaji unasoma mara moja ukadhani ni herufi moja, la. Na ndio maana Mtume akasema bal la aqulu alif lam mim harf, sisemi kwamba ile alif lam mim kwa ni herufi moja, la, bal alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harfun. Alifu ni herufi peke yake, lamu herufi peke yake, mimu herufi peke yake. Kwa hiyo inalipwa alif, inalipwa lamu, inalipwa mimu. Na hapa leo inalipwa alif, inalipwa na lamu na re. Leo kuna alif lam ra, unalipwa kwa alif na lam na re, herufi tatu hizo. Kwa faida kubwa Sheikh. Katika Zumar 9 Mwenyezi Mungu anasema kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi. Hiki ni kitabu anzalnahu ilayka, tumekiteremsha kwako ya Muhammad, mubarakun, kilichobarikiwa. Kilichobarikiwa. Hiki ni kitabu mubarak. Barakahu Allah. Ni mubarak, mani al-mubarik? Mani alladhi barakahu? Barakahu Allah subhanahu wa ta'ala. Aliyekibariki Mwenyezi Mungu. Sasa tunakuta kuna Muislamu nyumbani mwake hata msahafu haumo. Hii ni taksiri kubwa. Ha? Kitabu cha Mwenyezi Mungu nyumbani mwako hakimu, hata kama usome, kiweke mahala pazuri, kiwe ndani. Ha? Shari kadhaa zitaondoka nyumbani kwako bila baraka ya Mwenyezi Mungu imo. Lakini wallahi uqsim lakum billah, kuna watu Waislamu kuwemo msahafu nyumbani mwake tu hana msahafu. Kitabu ambacho yasifuhu wa rabbuhu wa munazziluhu bi annahu mubarak. Unataka kitu gani wewe? Huna Qur'an ndani ya nyumba, kitabu kilichosifiwa ni mubarak. Tutoke katika ujinga huu ndugu Waislamu, turudi katika haki, turudi katika ukweli. Kuwa karibu na Qur'an, kitabu cha baraka hiki, baraka za aina zote. Sasa Mwenyezi Mungu anasema tilka ayatul kitabil hakim. Tilka, ishara ya tilka ina njia mbili, kwa sababu tilka imekuja baada ya alif lam ra. Tilka. Tunaanza njia ya kwanza. Tumesema ya kwamba sura hii iliteremshwa baada ya Isra. Kwa hiyo ni mwendelezo wa aya zilizopita. Hizo aya zilizoteremka kabla ya sura hii, ishara ni ya ayat zilizoshuka kabla ya sura hii. Ishara inarejea kwenye sura hizo.
Kwenye aya hizo. Hiyo maana ya kwanza. Pia maana ya pili ni kwamba hizi herufi hizi ambazo madhumuni yake ni kuonyesha ijazi ya Qur'an ndizo ambazo zinatengezwa hurufi hizi muqataa, aya zake zinatokana na herufi hizi, ni aya hizo, kwa sababu aya zinatengezwa kutokana na herufi hizi. Kwa hizo ni aya za kitabu Al-Hakimi kilichotengezwa vyema, ni muhkam, ni aya za kitabu kilichotengezwa vizuri na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakina kasoro, la ziyadata fihi wala naqsa, hamna nyongeza katika Qur'ani wala upungufu wa aina yote ile, si katika matamshi yake, si katika maana yake, si katika dalala za, katika upande zote za upungufu na ziada yote hamna. Hii ndio maana ya hakim kwa maana ya muhkam. Hizi ni aya za kitabu kilichotengezwa vyema, kilichotengezwa vizuri. Hiyo ni aya ya kwanza. Aya ya pili, Mwenyezi Mungu anasema akana linnasi ajaba, hivi kumekuwa kwa watu ni jambo la kustaajabisha. Na watu hawa ni wale mushirikini ndio walioshangaa Muhammad kateremshiwa Qur'ani, ya jambo la ajabu, mpaka wakasema hadha shay'un ujab, hadha shay'un ujab. Akana linnasi ajaban, kitu gani? An auhaina ila rajulin minhum, vile kupeleka wahi kwa mtu miongoni mwao, ndio jambo la ajabu, ndio jambo la ajabu hili. Kwa hivyo istifhamu hii litaajubi wal inkar, hawapaswi kuwa na hawapaswi kustaajabu. Wanastaajabu nini? Kwa sababu aliyefanya hivi ni Mwenyezi Mungu, hakuna lisilowezekana kwa Mwenyezi Mungu, hakuna jambo la ajabu mbele za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hakukupaswa kuwa na kustaajabu, ilibidi jambo hili lipokelewe kwa sababu aliyelifanya ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Istifham litaajubi wal inkar. Hivi kumekuwa kwa watu ni jambo la kustaajabisha kupi? An auhaina, maanake ihauna, ile kupeleka kwetu wahai, ila rajulin minhum, kumpelekea mtu miongoni mwa minhum, si mtu kutoka nchi nyingine, taifa jingine, kabila jingine, la, minhum, mwenzao wanayemjua, wanayemfahamu, amezaliwa pale, kakulia pale, akhlaqi zake, utu wake, ubinadamu wake wanaojua. Hasa tatizo lao nini? Geni liko wapi? Jambo la kustaajabiwa hilo. Akana na nasi hapa ni Makuraishi. Akana linnasi ajaban an auhaina ila rajulin minhum, alichopewa wahi ulikuwaje? An andhiri nasa, ndo wahi wenyewe. Wahi wenyewe ilikuwa ni kwamba wahofishe watu. Nasi ya pili hii si ya Makuraishi, nasi ya pili si ya Makuraishi, nasi ya pili ni ya watu wote. Sasa tulimwambia wahofishe watu, watu wote. Sasa sio hao tu ambao wanakupinga sasa hivi, la. Kwa hivyo nasi ya kwanza ni Makuraishi kwa sababu ndio waliostaajabu, lakini indhari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam li jamii nasi. Nasi ya pili ni ya watu wote, kama alivyosema katika aya nyingine ya kwamba wama arsalnaka illa kafatan linnas, wama arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhiran walakinna akthara nnasi la ya'lamun. Kwa hiyo nasi ya kwanza ni Makuraishi, ndio waliostaajabu na kushangaa, Muhammad atateremshwaje pekee na hivi na hivi. Lakini ya pili, nasi ya pili ni ya watu wote, an andhiri nasa. Wahai wenyewe ni kwamba tulimwambia wahofishe watu, binadamu wote walio duniani watakaofikiwa na kitabu hiki wahofishwe. An andhiri nasa wabashiri alladhina amanu, na wape habari njema wale ambao wameamini. Walioamini wape habari nzuri. An andhiri annasa wabashiri alladhina amanu anna lahum qadama sidqin inda rabbihim, kwamba wana wao cheo cha juu mbele za bwana wao. Ndio maana ya qadama sidq, manzilatun rafi'atun aliyatun.
Ndio tafsiri ya mufassiri, manzilatun rafi'atun aliya. Na manzila hayo imeitwa qadam kwa sababu huwezi kufikia kwenye majambo mema, Huwezi kufikia kwenye majambo mema ila kwa kuyaendea. Sumiyat qadaman lianna as-sa'ya ila hadhihi al-fadail, cheo hicho, daraja hiyo imeitwa kuwa ni qadam lianna as-sa'ya ila al-fadail, kwa sababu kuyaendea mambo mema bil qadami ni kwa mguu, ni kwa unyayo ndio unaokwenda kuziendea fadail. Kama sumiyat an-ni'ma bil yad, kama ambavyo neema inaitwa mkono, kwa sababu ndio unaofanya, ndio unaosababisha. Neema imeitwa mkono. Kwa hivyo na kuziendea fadail, hapa ndo maana naweza kusema khadama sidqi, kwa maana kwamba ngazi kubwa, daraja ya juu wanayo hao. Hii ndio maana an andhiri nasa wa bashiri alladhina amanu anna lahum qadama sidqin inda rabbihim, kwamba wana wao daraja ya juu, manzila rafia aliya inda rabbihim. Qala alkafiruna in hadha lasahiru, walisema inna hadha lasahiru mubin, walisema makafiri inna hadha, hakika huyu Muhammad huyu anayeleta habari hizi, lasahirun mubinun, ni mchawi aliyewazi uchawi wake, haujifichi. Inna hadha lasahirun mubinun, hakika huyu ni mchawi aliyewazi mno, uchawi wake uko wazi wala hujifichi. Aya ifuatayo Mwenyezi Mungu anasema inna rabbakumullah, hakika mlezi wenu. Inna rabbakum, hakika anayewalea, anayewapeni neema, anayewapeni mafao. Jina la Rabb lina maani hayo. Mwenyezi Mungu ana majina mengi. Jina hili lina maana ya ulezi, lina maana ya tarbia. Mun'imukum, yule anayewaneemesha, anayewapeni mafao, anayewapeni mahitaji yenu, ndio Rabb. Inna rabbakum Allah, hakika mlezi wenu ni Allah. Inna rabbakum Allah, hakika mlezi wenu ni Allah. Kwa hivyo wajue watu wao wana mlezi, wana mun'im anayewaneemesha, anayewapa mafao yao, anayewapa kila mahitaji yao. Wanapaswa kuelewa haki ya Bwana wao. Mwenyezi Mungu amejieleza sana katika hii aya, na ndio maana akida ya Qur'an kabla hayajazuka makundi mengi wao ila akhirih, akida basit. Akida hii inazungumza na akli, inazungumza na vitu ambavyo mtu anaviona, wala si ya kuzunguka kabisa, haina falsafa ndani yake. Akida hii ilichafuliwa wakati falsafa zilivyotiwa katika akida ya Uislamu. Ilikuwa basiti kabisa, watu waliamini kwa sababu inazungumza na akili ya mtu na vile vitu anaviona mtu. Ajiangalie yeye mwenyewe mtu, vitu anavyovitumia vyake, ajiangalie yeye mwenyewe mtu, tasarufati zake mwenyewe. Unalala usingizi, unaamka, unavuta hewa, yani kila kitu unachokifanya hakitokani na juhudi yako. Huna unachokifanya wewe ukavuta hewa, hewa si yako. Au mfumo wa mwili wako kwamba una uhusiano na hewa, maana unaweza ukavuta hewa, hewa ikaingia, chafu ikatoka, safi ikaingia, na hivi mapafu yako yanapokea hewa. Yani subhanallah, ile mechanism ya mwili wako ile Mungu alipotengeza mwili kwamba unapokea hewa, chafu inatoka, nzuri inakuja na kadhalika, na hivi unaishi vizuri na hivi na hivi. Huna mchango wote, huna unalolifanya wewe. Unajishtukia umeamka, hewa unavuta na hewa nayo hujui inatoka wapi. Sasa kama hivyo ndivyo, kwa nini humtambui huyu aliyefanya tashilat, aliyekuandalia haya mpaka wewe sasa unaishi?
Hayo ndio anayotaka Mwenyezi Mungu tu. Mwenyezi Mungu anataka wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Bas. Sasa wewe unaishi katika tarbia ya Mwenyezi Mungu, katika neema za Mwenyezi Mungu, lakini huna habari naye Mwenyezi Mungu kwa lipi? Hii ndio maana hapa Mwenyezi Mungu anajitangaza kwamba inna rabbakumullah, hakika mlezi wenu nyinyi ni Allah. Anaongeza, anakuonyesha mambo ambayo yanathibitisha uluhia wake. Ule uluhia, uungu unathibiti vipi? Alladhi khalaqa as-samawati wal arda, ambaye ameziumba mbingu na ardhi, fi sittati ayamin, katika awamu sita. Phase, si siku. Maanake siku zilipatikana baada ya kuwepo jua na usiku na hivi na hivi, ndio maana tukapata siku masaa 24. Siku hizo hakuna masaa 24, kwa hivyo hakuna siku. Siku hizo kuna phase, kuna awamu tu, vipindi sita, ndio sita ayyam. Aliumba mbingu na ardhi katika awamu sita, yani vipindi sita, na vipindi hivyo pia anavijua yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu. Tutosheke na kwamba ni awamu sita zilizotumika kuumba mbingu na ardhi, fi sittati ayyam. Thumma stawa ala al-arsh, kisha akalingana sawa juu ya arshi. Arshi ni kiti cha enzi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wasi'a kursiyuhu samawati wal ardh. Na hii si kwa sababu ya kuchoka, maana watu wengine wanadhani alipumzika siku ya saba. Apumziko nini? Anasema katika sura Qaf, walaqad khalaqna as-samawati wal arda wama bainahuma fi sittati ayamin wama massana min lughub. Hatukuchoka. Wama massana min lughub. Usio kadhani ya kwamba ni kwamba shughuli zake alizozipanga Mwenyezi Mungu mwenyewe katika matakwa yake za kuumba mbingu na ardhi na vile vyomo, wama bainahuma fi sittati ayamin wama massana min lughub. Hatukuchoka. Hasa sasa Mungu alipumzika, apumzike vipi? Mungu hachoki. Tafsiri za kiovyo za watu wengine ambao wanadhani Mwenyezi Mungu siku ya saba alipumzika. Hakupumzika, apumzike kwa lipi? Mungu hachoki. Kwa sababu innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Mwenyezi Mungu akilitaka jambo la kuwa linakuwa. Na hii tadaruj, ile kuchukua siku sita, ametaka kutufundisha sisi wanyonge kwamba fanyeni mambo taratibu kwa sababu ya udhaifu wenu. Lakini hakushindwa kusema kun, vitu vyote viwe kwa kun na vikawa ndani ya tarfata ain, kufumba macho na kufumbua. Hakushindwa kufanya hivyo. Lakini hii anatufundisha sisi tusiojiweza kwamba mambo yetu tuyafanye taratibu, ndio uwezo wetu. Kwa hivyo wama massana min lughub, si kwamba thumma stawa al-arsh, manake istiwaan yaliqu bijalalihi wa dhatihi, yaliqu bidhatihi wa jalalihi. Istiwai hii haina nini, haina haja ya kujadiliwa alikaaje, ilikuwaje. Alistiwa'u ma'lum wal kayfiyya majhul. Istiwa inajulikana, ile namna haijulikani. Wasualu anhu bid'ah, kuulizia ilikuwaje, alikaaje na hivi na hivi ni bid'ah. Hana haja mtu kuuliza, maana utapoteza wakati wako bure kujua Mwenyezi Mungu ile istiwa alikaaje, kaifa stawa, haisaidii wewe. Istiwaan yaliqu bijalalihi, bidhatihi wa jalalihi, istiwa inaolingana na utukufu wake. Basi tunafahamu ndugu zangu Waislamu, istiwaan yaliqu bidhatihi wa jalalihi, basi tusimama hapo. Kuna haja minakasha na hivi na hivi. Hii minakasha ndio ilozaa makundi mengi yasiyokuwa na maana huko nyuma, yakupoteza muda mwingi hiyo. Fursa ya kufanya maendeleo katika Uislamu ikaachwa, wakawa watu wanajadili tu, vitabu vinaandikwa tu ala alfadhi hivi tu, haina sababu. Kwa sababu unajadili jambo ambalo huna uwezo nalo, unamjadili yule ambaye maanake unajadili habari ya Mwenyezi Mungu ambaye yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu hafahamiki hivi kidhati, anafahamika kwa vitu vyake alivyoviumba. Na kwa ukikubali hivyo basi fahamu kila jambo la Mwenyezi Mungu liko hivyo, muundo wake uko hivyo, chukua hivyo. Istiwaan yaliqu bidhatihi wa jalalihi. Basi tunasema pale tunakwenda tuko katika amani, tuko katika salama na tumemtukuza Mwenyezi Mungu, hatujatoka nje. Kwa hiyo thumma stawa ala al-arsh, Yudabbiru al-amra, anayapanga mambo. Yudabbiru al-amra, anayapanga mambo. Ma min shafi'in, hapana mtu yoyote atakayeombea mbele za Mwenyezi Mungu. Ma min shafi'in, min inaakidi kwamba hakuna muombezi yoyote mbele za Mwenyezi Mungu, illa min ba'di idhnihi, ila baada ya idhini yake. Watakaoruhusiwa kuombea mbele za Mwenyezi Mungu watakuwa wameruhusiwa na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ataruhusu watu waombee watu, mitume waombee umma na watu wengine, watu ambao Mwenyezi Mungu atapenda waombee. Ma min shafi'in illa biidhni, illa min ba'di idhnihi. Dhalikumullahu rabbukum, huyo mwenye sifa hizo. Dhalikum, huyo nyi yupi aliyetajwa hapo mwenye sifa hizi? Mtu atakapoisoma Qur'an na kumfahamu Mwenyezi Mungu hababaiki, hangaiki. Unaishi katika dhamana kubwa, unaishi mbele ya Mwenyezi Mungu mwenye uwezo wa kiasi hiki, una matatizo yapi? Wewe tatizo lako nini? Rudi kwa Mwenyezi Mungu tu katika kila jambo lako, matatizo yako yataondoka. Mtume sallallahu alaihi wasallam amefundisha vitu vingi tu. Una jambo unataka kulifanya hulijui, kuna salatul istikhara, rakaa mbili. Swali rakaa mbili za istikhara, utaonyeshwa hili zuri, hili baya. Unakwenda kwa nani akutabirie itakuwaje, itakuwaje. Kuna salatul istikhara. Umeelewa vizuri? Una haja unataka iwe, kuna sunnatul haja, rakaatai alhaja, salatul haja. Swali rakaa mbili, omba haja yako. Rakaa mbili kwa ajili ya haja tu ule unayo. Una kila jambo linafanyika bwana. Kwa sababu hayo ni mahitaji yetu. Unataka kujua hili jambo zuri baya na hivi na hivyo. Maana akili itakuwa niende kwa mtabiri. Mtabiri kitu gani? Swali salatul istikhara na dua ipo. Sheikh Abdullah anayo. Siku nataka kuswali swala hii ndio njoo kwa Sheikh atakuandikia. Ukishaswali swala hii dua yake hii, dua maalum, si dua ya kuokoteza, la. Dua ya Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atakwambia baada ya swala omba dua hii, taja haja yako kama alivyoomba Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi omba vipi? Utafahamishwa. Una haja ya swali rakaa mbili. Ndani ya sala omba unalotaka. Kwa hiyo ndugu zangu, hii ndio Qur'ani. Huyu ndio Mwenyezi Mungu tunayemwabudu. Na huyu ndio Sayyidina Muhammad aliyetumwa kuufikisha ujumbe huu. Hakuacha lolote. Kila kitu katufundisha. Kwa nini tunahangaika? Utakwenda mahala watu wakuandikia aya moja tu utundike mlangoni. Fahamu vizuri? Matapeli watakutapeli tu kwa sababu utatoa pesa pale. Kumbe hali yako nunua msahafu mzima. Maana aya moja ni msahafu mzima bora nini? Nunua msahafu mzima uweke ndani mahala pazuri, kitabullah al-mubarak basi. Lakini tunafanyiwa hayo kwa sababu yani tuko mbali na kitabu hiki. Wewe unakuwa mbali na Qur'ani, kwa nini? Kwa nini anakudanganya mtu anakuandika aya moja kaweke mlangoni, wala jini haingii wala jini haingii. Anakuchezea tu. Chukua msahafu weka ndani, uweke mahali pazuri, mahali muhtaramu, basi ushaondoa matatizo. Kwa hiyo inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyam, hakika mlezi wenu ni Allah. Yupi? Alladhi khalaqa as-samawati wal arda, aliyeziumba mbingu na ardhi. Na kila mtu anaona, anazaliwa mbingu anaiona, ana ardhi anaiona. Hakuna aliyetia punje ya mchanga katika ardhi kwa ndoa ya sala, mchanga huu niliweka mimi. Hamna mtu huyo. Mbingu hajafanya kitu chochote. Hii jeuri na ubaramaki unatoka wapi? Zile nguvu na ujanja na hivi unatoka wapi? Wewe unaamka asubuhi unaikanyaga ardhi na mbingu unaiona. Huna ulichokifanya chochote. Humtukuzi aliyefanya haya kwa nini? Mwenyezi Mungu ametaka kuonyesha uungu wake. Mungu mimi niko hivi, uwezo wangu ndio huu. Na ndio akasema katika Luqman, hadha khalqullah fa'aruni madha khalaqa alladhina min dunihi. Huu ndio uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Pale kataja kuumba mbingu na hivi na hivi, akasema hadha khalqullah, hii ndio kazi yangu mimi.
Hadha khalqullah, aya ya 10, kaangalia katika Luqman. Hadha khalqullah faaruni madha khalaqa alladhina min duni, nionyesheni ni kitu gani wameumba wengine. Anakaribisha kama kuna wengine nao wameumba kama haya, basi waje waonyeshe ili waungu tuwe wengi. Vizuri, mpaka leo hajatokea mtu. Upuuzi mtupu. Kwa hivyo inna rabbakum Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayamin thumma istawa 'ala al-'arsh yudabbiru al-amra ma min shafi'in illa min ba'di idhnihi dhalikum Allahu rabbukum. Huyo mwenye sifa hizo ndiye Allah mlezi wenu. Huoni una mlezi mwenye uwezo wote bwana, mwenye kila kitu. Dhalikumullahu rabbukum fa'buduhu, kwa hiyo muabuduni huyo. Unaona? Amri imekuja baada ya kujieleza kabisa. Sasa baada ya kujua huyu ndiye anayestahili kuabudiwa, anaabudiwa mwingine kafanya nini? Ndiyo anaabudiwa mwingine kwa lipi alilofanya? Maana kuabudiwa si mpaka usupiri ya bwana, ni uwezo. Hamna mwenye uwezo, anaabudiwa mwenye uwezo. Fa'buduhu afala tadhakkarun, hivi hampati tataamalun, hivi hamfikiri, hamkumbuki, hamna kumbukumbu? Fanyini kumbukumbu, fanyini taamul. Aya ya 4 inasema ilaihi marji'ukum, kwake tu. Ilaihi marji'ukum, hakusema marji'ukum ilaihi. Vizuri, kufunga kabisa. Ilaihi marji'ukum, kwake tu marejeo yenu, jami'an, nyote, hakuna atakayekwenda sehemu nyingine. Jami'an. Wa'ada Allahi haqqan, hiyo ni ahadi ya Mwenyezi Mungu iliyo ya kweli. Kurejea watu wote kwa Mwenyezi Mungu ni jambo la haki, ni ahadi ya Mwenyezi Mungu iliyothibiti. Innahu yabda'u al-khalqa thumma yu'idu, hakika yeye Mwenyezi Mungu analianzisha umbile kisha likisha kufa na kuchakana hivi, yuiduhu, atalirudisha. Innahu yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema katika Al-Baqara, kaifa takfuruna billah wa kuntum amwatan fa ahyakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilayhi turja'un. Kaifa takfuruna billah, mnamkufuruje Allah, wa kuntum amwatan, na hali ya kuwa nyinyi kwanza mlikuwa wafu. Maana kabla mtu hajazaliwa au mimba yake haijatungwa, anakuwa katika chakula. Mzazi wake anakula mihogo, anakula viazi, kwa vizuri, vitamins zile na hivi na hivi, maji yanatengezeka kwa vizuri, ni maiti. Wa kuntum amwatan fa ahyakum, mimba ikaingia, na inapoingia ndio pale anawapeni uhai. Thumma yumitukum, kisha tawafisheni, thumma yuhyikum, kisha tawafisheni, thumma ilayhi turjaun. Yani silsila ile inatajwa pale. Kwa hiyo wa'da Allahi haqqan innahu yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu. Kwa nini kuna bad'u al-khalqi wal i'ada? Limadha? Liyajziya alladhina amanu wa 'amilu s-salihati bil qist. Ile kuwarudisha watu tena, liyajzia, taalili yake sababu ni hiyo, watu kufufuliwa ili walipwe hizi dhulma zinazofanyika duniani, wanaoonewa duniani, wanaofanywa mabaya duniani, yataishiaje mambo haya? Ala, wanaoonewa, wanaodhulumiwa, wanaofanywa mabaya duniani na hawana uwezo wa kujitetea, nani atakayewatetea? Liyajzia. Anayemfanyia ubaya mtu ambaye hajiwezi, asidhani habari imekwisha. Yaumul jazaa, yaumuddin ipo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atawarudisha binadamu baada ya kuwa wameoza katika makaburi na kadhalika, atawafufua tena liyajzia, ili aweze kuwalipa, afanye malipo. Hili ni jambo liko wazi, jambo liko wazi, aelewe tu mtu kwamba baathi ipo kwa ajili ya malipo, wema walipwe na wabaya walipwe. Lakini tazama taabiri ya Mwenyezi Mungu, tazama taabiri ya Mwenyezi Mungu, ni lazima sikio lako likueleze. Mwenyezi Mungu anasemaje? Liyajzia alladhina amanu wa amilu salihati bilqisti.
Ili awalipe wale ambao wameamini na wakafanya mema kwa uadilifu. Halafu sikiliza upande wa pili, kuna uadilifu katika kulipa. Sikiliza vizuri. Liyajzi alladhina amanu wa amilu salihati bilqisti, manake wale jazaan bima kanu ya'malun, vile vile. Lakini waovu sasa anasema walladhina kafaru lahum sharabun min hamimin wa adhabun alimun bima kanu yakfurun. Na wale ambao wamekufuru, walladhina kafaru, na wale ambao wamekufuru, wamekufuru Mwenyezi Mungu, lahum sharabun min hamimin, wana kinywewa cha maji ya moto. Lahum sharabun min hamimin, min inabaini sharab min ayi jins min ayi naw, wana soda la min hamim, maun har, wana kinywewa cha maji ya moto, tena maji ya moto sana. Amesema katika Al-Kahfi, wa in yastaghithu yughathu bima'in kalmuhli yashwi alwujuha, walio motoni wakitaka msaada, maana mtu kishaungua koo limekauka kabisa, watasema tunaomba maji. Wa in yastaghithu, ndio maana istighatha, yughathu, watasaidiwa, lakini bima'in kalmuhli, kwa maji ambayo umoto wake kama ule myayuko wa fedha, fedha iliyoyayushwa, ile maji yake yale. Kalmuhli yashwi alwujuh, kinywaji ambacho ukikisogeza tu katika mdomo wako uso unaungua kabla hujanywa. Yashwi alwujuh, ukisogeza hivi tu uso ushaungua, una haja kunywa maji hayo tena? Wa in yastaghithu yughathu bima'in kalmuhli bi'sa ash-sharab wa sa'at murtafaqa, bi'sa ash-sharab wa sa'at murtafaqa. Kwa hivyo sasa twende katika ile ni liyajzi alladhina amanu wa amilu salihati bilqist walladhina kafaru lahum sharabun hamimun wa adhabun alimun. Hawa hawalipi kwa kisti. Kwa nini? Na Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu ni muadilifu. Hawa hawalipi kwa uadilifu kwa nini? Kwa vizuri. Anawadhulumu hawa? La. Hawa kama Mwenyezi Mungu angeliwalipa kulingana na uadilifu, yani vile vile makosa yao yalivyo na wakalipa vile vile bila ya huruma, angalau kupunguzia kidogo, matatizo yangelikuwa makubwa. Hawa hawalipwi kile kile walichofanya. Huruma yake Mwenyezi Mungu anawaadhibu kiasi cha kuona kuwatia adabu tu, sio kwa uadilifu. Fahamu vizuri. Hawa hawalipwi kwa uadilifu, maana hawalipwi malipo sawa sawa na matendo yao. Ndio uadilifu huku bilqist, na hawa pia walipo bilqist, lakini hawa wanalipwa kiasi cha kutiwa adabu tu, kwa sababu wangelilipwa vile vile sawa sawa na matendo, habari yake ingekuwa kubwa. Ndio maana hawa hawalipwi kwa uadilifu. Tumeelewa tofauti yake? Kwa waumini bilqist, lakini hawa wanalipwa tu kwa sababu wanapunguziwa mengi, wanaondolewa mengi, kwa sababu Mungu anataka kuwatia adabu. Sikuwalipa kama walivyofanya, angalipa kama matendo yao yalivyo, ingekuwa tatizo. Kwa hivyo lahum sharabun min hamimin wa adhabun alimun bima kanu yakfurun. Huwa alladhi, huwa inarejea pale dhalikumullahu rabbukum. Umeelewa vizuri? Tumesoma pale mwanzo dhalikumullahu rabbukum, ndio huwa alladhi, huyo rabbukum ndiye ambaye, huyo rabbukum ndiye ambaye anaendelea kutaja mambo yake aliyoyafanya. Huwa alladhi ja'ala ash-shamsa dhiyaa, yeye Mwenyezi Mungu ndiye aliyelifanya jua ndio chembuko la mwangaza. Dhiyaa, sifa ya shamsi ni dhiyaa. Wal qamara nura, na mwezi ameufanya ni nur. Unapokea tu mwangaza kutoka katika jua, mwezi hauna mwangaza wake, una reflect. Jua linatoa mwangaza, mwezi unapokea tu ule mwangaza, mwezi hauna mwangaza wake, na ndio maana umeitwa nur. Jua limeitwa dhiya. Sasa waliposoma watu astronomy science wakatueleza kwamba la, jua ndio lenye mwangaza, mwezi unapokea. Juzi jana tukaona wana elimu kubwa, Qur'ani imezungumza karne 15 zilizopita. Qur'ani ya Waislamu imezungumzia sayansi hiyo karne 15 zilizopita, kwamba jua ndio sosi ya mwangaza, mwezi unapokea tu. Walipokuja kusema watu wengine tukaona wana elimu kubwa. Lazima tuishi na kitabu hiki, tuwe karibu nacho, ili tusifikie mahala tukadanganywa. Tunaelewa ndugu Waislamu? Tusifikie mahala tukangoja maelezo ya watu, kumbe kitabu kishasema zamani. Mwenyezi Mungu Khaliq kisha tueleze zamani. Huwa alladhi ja'ala ash-shamsa dhiyaa, ye Mwenyezi Mungu ndiye aliyelifanya jua ndio sosi ya mwangaza, wal qamara nura, na mwezi unapokea mwangaza au unapokea ile mwangaza kutoka katika, maana nuru ni kipokezi cha mwangaza. Wa qadarahu manazil, huu mwezi ameupangia vituo. Mwezi una manazil, una vituo. Litaalamu adada as-sinina wal hisab, ili kupitia vituo vya mwezi, ili mwezi kubadilika vituo vyake, mwezi mosi, mwezi pili, mwezi tatu, mwezi nne na kadhalika na hivi mpaka unafika mwisho. Unaanza tena kama ulivyoanza mwezi wa Ramadhani nini. Litaalamu adada as-sinina wal hisab, ili mjue idadi ya miaka na kule kuhisabu. Na hapa sasa tunapata hisabu mbili. Tuna hisabu ya ujumla na tuna hisabu ya kukokotoa. Na vizuri. Hisabu ya ujumla namna gani? Mwaka una miezi 12 ujumla wake. Lakini miezi 12 ndani yake mna sekunde, mna dakika, mna saa. Tumeelewa vizuri? Manake mwezi mzima una masiku ndani yake. Yaani masiku tunayaangalia kwa sekunde, sekunde, dakika, dakika, saa, saa, tunakwenda mpaka tunapata siku nzima. Hii ndiyo hisabu. Huu ndio ukokotoaji. Adadi ni ile miezi 12. Wakati ndani yake miezi 12, ndani ya ile miezi kila mwezi una siku zake, na kila siku ina masaa yake, na kila masaa yana dakika zake. Ndio vizuri? Sasa mpaka waseme watu wengine ndio sisi tu wale tunaelewa. Elimu si hapa bwana. Kutofautisha kati ya adadi na hisabu. Adadi na hisabu. Adadi ni ile ujumla, hisabu ni ile kukokotoa, ile ndogo ndogo ile. Kwa hivyo litaalamu adada as-sinina wal hisab. Ma khalaqa Allahu dhalika illa bilhaq, hakuyaumba Mwenyezi Mungu hayo isipokuwa kwa ukweli. Yufassilu al-ayat, anazifafanua aya, anaziweka wazi aya, liqaumi ya'lamun, kwa watu wanaojua. Yufassilu al-ayat liqaumi ya'lamun. Hiyo ndio Qur'ani ndugu zangu. Hapa na astronomy science kamili hapo. Aya 5. Aya yetu ya mwisho haina tofauti na hiyo, lakini inazungumzia tena vitu vinavyoambatana na mabadiliko hayo. Mwenyezi Mungu anasema inna fi ikhtilafi al-layli wan-nahar, hakika ndani ya kupishana kwa usiku na mchana. Ikhtilafu al-layli wan-nahar, hakika katika kupishana kwa usiku na mchana. Wama khalaqa Allahu fi samawati wal ard, na vile ambavyo ameviumba Mwenyezi Mungu ndani ya mbingu na ndani ya ardhi. Wama khalaqa Allahu fi as-samawati wal ard, yote hayo la ayatin, hizo ni ishara za wazi za uwezo wa Mwenyezi Mungu. La ayatin bayinatin liqudrati Llahi subhanahu wa ta'ala. Yote hayo yanaonyesha uwezo wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Kwa Mwenyezi Mungu ana uwezo. Utakuwa unakaa tu humu una vitu unaviona hata hutaki kurejea nani kavifanya. Upuuzi mtupu. Ha? Lazima uangalie. Jua linatoka asubuhi linakuchwa, mwezi usiku unakuja, vitu vinakwenda tu. Basi wewe umekaa tu bwana, vitu ambavyo wewe una mchango navyo bwana. Kisha hutaki kujua aliyevifanya hivi nani. Na analolitaka kwako wallahi sio kubwa sana. Ni kumwabudu tu, ni kumtii tu. Mwenyezi Mungu hataki makubwa kwako. Ma uridu minhum min rizq wa ma uridu an yut'imun. Mwenyezi Mungu anasema sina haja ya riziki wala sitaki mnilishe, si kazi yenu hiyo. Mimi nataka mnitii, mniabudu tu. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun.
Mtu anakuwa dhalili, anakuwa hana maana kama hamwabudu Mwenyezi Mungu. Humwabudu Mwenyezi Mungu na muabudu nani? Sasa kama humwabudu Mwenyezi Mungu utamwabudu shetani. Maana shetani akikuona wewe ni farigh, yani empty, huna ufanyalo, anatia yake. Huwezi kukaa hivi tu huna jambo, lazima shetani atakushughulisha. Kama humwabudu Mwenyezi Mungu, shetani atachukua nafasi ile. Huwezi kukaa farigh, yani huna la kufanya, lazima atatia yake. Huna ufanyalo, lazima atie yake. Tunaelewa vizuri? Inna fi ikhtilafi al-layli wan-nahar, hakika katika kupishana kwa usiku na mchana, wama khalaqa Allahu fi samawati wal ard, na yale ambayo ameyaumba Mwenyezi Mungu ndani ya mbingu na katika ardhi, yote hayo kwa ujumla wake, la ayatin, hayo ni ishara za wazi za uwezo wa Mwenyezi Mungu, liqaumin yattaqun. Ndugu Waislamu, hizi ndizo aya sita za kufungua somo hili ambazo leo tumeziwasilisha hapa, na Mwenyezi Mungu atupe taufiki, atupe baraka ya Qur'an, atupe kheri ya kitabu hiki na tuweze kukifahamu vizuri. Billahi tawfik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jazakallah khair.